Halo, habari yako? Bakari Chambo hapa. Karibu tena kwenye darasa letu ambalo tunaendelea na program ya kudhibiti kisukari kwa kutumia tiba lishe. Na leo tunaingia kwenye video namba 9 ambapo hapa tutaenda kuangalia utekelezaji wa sahani ya afya. Kama unakumbuka katika video iliyopita tulieleza namna ambavyo sahani ya afya inakuwa na vitu gani, vitu ambavyo vinaunda ile sahani ya afya, kwa maana vyakula gani vinatakiwa uvichukue kwa kiwango gani. Kwa hiyo leo ni mwendelezo. Kitu kikubwa cha kuzingatia wakati tunaendelea na hii program ni kwamba kwanza tunahitaji uwe na muda wa kuzoea diet, kuzoea utaratibu wa kula kwa kufuata sahani ya afya. Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa sahani ya afya tutaangalia kipindi cha mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza wa utekelezaji sahani ya afya, lakini pia tutaenda kuangalia mwezi wa pili. Wakati mwezi wa tatu na kuendelea tutakuwa tunafanya full implementation of the health plate, yaani utekelezaji kamili wa sahani ya afya. Kwa hiyo katika hii program tutakuwa na miezi miwili ambayo lengo lake ni kufanya mwili wako uzoee utaratibu huu mpya wa kula. Utaratibu mpya wa kula. Kwa hiyo katika mwezi wa kwanza wa utekelezaji wa sahani ya afya, lengo letu hapa ni nini? Lengo letu ni moja, tunasema ni kuzoea sahani ya afya, kuizoea sahani ya afya. Kwa hiyo utaizoea vipi sahani ya afya? Ni kwa kufanya kitu kifuatacho ndani ya mwezi mzima. Ndani ya mwezi mzima unachotakiwa kufanya ni kutokula wanga katika mlo wa usiku au jioni. Mlo wa jioni hakikisha haugusi chakula chenye wanga. Kwa hiyo utaenda na utaratibu huu kwa muda wa mwezi mzima. Sasa utakula nini mbadala ili uwe tuseme na wewe umekula dina, umekula chakula cha jioni ili usilale na njaa. Kwa ili usilale na njaa, unachotakiwa kufocus kula hapa, kwanza utakula mboga mboga kama tulivyoonesha kwenye sahani yetu ya afya. Kwa hiyo nusu ya chakula chako itakuwa ni mboga mboga na matunda. Kwa hiyo ule mlo wako wa jioni una replace zile wanga zote ulizokuwa unakula. Kama ulikuwa unakula wali, kama ulikuwa unakula chapati, kama ulikuwa unakula ugali, unaacha kwenye mlo mmoja huu wa jioni. Kwenye mlo mmoja wa jioni unaachana kabisa na vyakula vya wanga. Badala yake unakula mboga mboga na matunda. Unachagua tunda fulani na mboga mboga. Lakini mbili, unaweza ukala vyakula ambavyo ni nyama nyeupe. Na hii ni rahisi sana kwa sababu tunaposema nyama nyeupe hasa kabisa tunamaanisha nyama ya kuku na nyama ya samaki. Kwa hiyo unachofanya wewe ni kwamba unaangalia pale nyumbani leo wanakula mboga gani chakula cha jioni, si ndio? Unachofanya ni kwamba kama wamepanga kula wali na samaki, wali na nyama ya kuku, wewe unachofanya ni kutoa tu maelekezo kuku wako aandaliwe kwa namna ambayo wewe inakufaa. Kile kipande chako cha yule kuku, kipande chako cha yule samaki kiandaliwe kwa namna ambayo wewe mgonjwa wa kisukari inakufaa.
Kinachokufaa wewe manake kisiwe na mafuta mengi, moja, mbili, kisiwe na chumvi nyingi. Ndio maana tunashauri ikiwa ni ya kukaanga ama kuokwa au kubanikwa inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ikiwa imegalagazwa kwenye mafuta mpaka unaona ile wanaita chuzi shata shata. Hiyo kwako wewe mgonjwa wa kisukari inakuwa sio lishe salama. Kwa hiyo unachofanya unaangalia leo tunakula wali nyumbani, tunakula wali na nyama ya kuku kwa mfano. Wewe unachukua kipande chako cha kuku unachanganya na mboga mboga, inakuwa ni sehemu ya kile wewe unachoenda kula. Wanga waachie watoto wale, waachie watoto wanapenda wali, watoto wa kila wali wanaenda kulingisha mpaka kwa jirani. Kwa hiyo waachie watoto wale wali, kwa sababu miili yao wao inaweza kuchakata huo wanga vizuri. Kwa hiyo usiku hakikisha hauli wanga, unakula mboga mboga moja, mbili, unakula nyama nyeupe kama vile kuku ama samaki. Lakini unakula tena hapa hapa unakula tunasema vile vyanzo vingine vya protini kama vile tunavyosema jamii ya nini? Ya kunde. Jamii ya kunde. Kama una jamii yoyote ya kunde, basi unaweka kwenye mlo wako pale. Ukiweka kwenye mlo wako utajikuta una balanced diet mpaka hapo, kwa sababu kinachokosekana ni ule wanga ambao wewe hauhitaji. Ulishakula asubuhi au ulishakula mchana wakati fulani. Kwa sababu tunapozungumzia utekelezaji wa sahani ya afya, mwezi wa kwanza ni replacement of the dinner from using carbohydrates to only using non-carbohydrate foods. Vyakula ambavyo sio carbohydrates, vyakula ambavyo havikuongezei sukari nyingi kwenye damu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza utakuwa unakula vyakula vyako kila siku ulivyokuwa unakula asubuhi na mchana, lakini ikifika jioni sharti marufuku kugusa nini? Wanga, marufuku kugusa sukari. Kwa hiyo hapo utakuwa unaenda na utaratibu wa vitu hivi. Lakini twende kwenye matunda, uyale hasa muda gani? Na matunda yatatusaidia kukupunguzia wewe ile hamu ya kula wali, hamu ya kula ugali au hamu ya kula wanga. Utaratibu wa kula matunda ni kwamba utachukua tunda lako saa moja kabla ya kwenda kupata mlo wako wa jioni. Nadhani iko rahisi na inaeleweka vizuri. 1 hour before meal una take your fruit. Kama ulikuwa na parachichi moja, unalipiga lile parachichi saa moja kabla ya kwenda kula chakula chako cha jioni. Utaona ukifanya hivi, ikifika ule muda wa kula, kwanza hautahitaji kula sana kwa sababu tayari utakuwa umeanza kushiba. Lakini mbili, uzuri wa matunda yanakukata hamu ya kula vyakula vyenye wanga. Kwa hiyo ukishatumia lile tunda, ikifika muda ya kula, manake unabakia na mboga zako pale, unabakia na kipande chako cha kuku, unabakia na labda maharage kidogo au dengu kidogo ama choroko kidogo au green beans wanaita njegere kidogo, unaweka pale unakula kidogo, basi unatulia. Ikifika mida ya kwenda kulala, unaenda kulala kama wanavyolala watu wengine. Kwa hiyo utaratibu huu utaenda nao kwa mwezi mzima. Huu utaenda nao kwa mwezi mzima. Sasa twende tukaangalie kuanzia mwezi wa pili, twende mwezi wa pili wa utekelezaji wa sahani ya afya. Kuna madhara endapo tutakuingiza kwenye utekelezaji wa sahani ya afya moja kwa moja. Tukikuingiza kwenye utekelezaji wa sahani ya afya moja kwa moja, mabadiliko yale ya diet yanaweza yakakutingisha kiafya. Kwa hiyo kuepusha hilo tatizo, wakati tunaendelea na haya matibabu ya kutumia tiba lishe, tunaangalia usalama wako. Tunaangalia kwamba mwili wako uende taratibu taratibu kuzoea haya mabadiliko. Hilo ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo mwezi wa pili wa utekelezaji wa sahani ya afya, Mwezi huu wa pili utakachofanya ni kwamba ile milo mingine ambayo hatukuizungumzia, ule mlo wa asubuhi, yani breakfast, mlo wa mchana, kwenye ile milo miwili unachotakiwa kuzingatia malengo yake ni kupunguza kiwango cha wanga na sukari ulichokuwa unatumia, kwa sababu tulizungumza kwenye mlo wa jioni tu tukasema unahakikisha hautumii wanga wala hautumii sukari. Lakini sasa tunarudi kwenye mwezi wa pili ambapo tunaangalia hii milo ambayo hatujaizungumzia. Kwenye hii milo ambayo hatujaizungumzia sasa, unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unapunguza kile kiwango cha ule wanga na kile kiwango cha sukari ulichokuwa unatumia. Kama ulishaacha kutumia ule wanga na sukari kabla haujaanza hii program, maana yake wewe utajump kwenda to the third month of implementation of the health plate, na wewe manake utakuwa na faida kubwa kwa sababu tayari ni kama ulishaanza program hata kabla haujaingia kwenye programu yenyewe. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba kama kwenye mlo wako, kwa mfano tuchukue, ulikuwa unakula robo kilo, ulikuwa unakula robo kilo labda kwenye breakfast, ulikuwa unakula robo kilo kwenye, tutumie kitu, nataka kitu ambacho kinaweza kikagawanyika, kitu ambacho kinaweza kikagawanyika. Kwa mfano ulikuwa unatumia gramu 210. Kwa mfano ulikuwa unatumia gramu 210 za nini? Za breakfast kwa mfano. Kwenye breakfast gramu 210, wewe unachotakiwa kufanya ni kugawanya zile gramu 210 au kile chakula unachokula unakigawanya kwa ngapi? Kwa tatu. Ukikigawanya kwa tatu, maana yake utapata gramu 70. Utapata sabini sabini ngapi hapo? Sabini sabini tatu. Kwa hiyo kwenye hizi sabini sabini tatu unachofanya kwenye ile breakfast, kwenye ile lunch unayoenda kula, gramu 70 peke yake ndio itabaki kuwa wanga. Alafu gramu 70 itakuwa ni mboga mboga, gramu 70 itakuwa ni matunda. Lakini kwenye gramu hizi 70 kwa 70 inaweza pia ikaingia protini kadhaa kama vile mayai. Utaangalia unachoweza kupata, kwa sababu unachohitaji kwenye hizi 72 ni vyakula vya protini, unahitaji mboga mboga na unahitaji nini? Matunda. Ndio unachotakiwa kufahamu hapo. Kwa hiyo utachukua kila unapoenda kukaa kula, unaangalia moja ya tatu ya ule mlo, moja ya tatu ya ule mlo inakuwa ndio wanga. Kwa maana isije ikazidi, yani usije ukafanya hivi ukanywa chapati tatu na chai. Hii itakuwa ni asilimia mia nzima. 100% ni carbs. Umeona? Yani inakuwa ni ngano, yani carbohydrates and sugars. Kwa hiyo inakuwa ni asilimia 100. Umenielewa? Kwa badala ya kusema asilimia 100, huo unakula vyakula vya ngano kwa mfano, vyakula vinavyotokana na mchele kwa mfano, badala yake una balance, unachukua tu ngano ama vyakula hivyo vya ngano iwe ni iwe ni gramu 70, alafu kiwango kilichobaki ambacho ni kingi iwe ni protini pamoja na matunda na mboga mboga. Kwa hiyo utaenda hivyo kwa muda wa mwezi mzima. Ukimaliza hivi sasa tunakwenda kwenye mwezi kuanzia wa 3 mpaka wa 6 wa utekelezaji wa sahani ya afya, ambapo hapa malengo ni nini? Tunasema lengo ni utekelezaji kamili wa sahani ya afya, Ambao utekelezaji kamili wa sahani ya afya ni kwenda sasa na utaratibu ambao tunaenda kuonesha vizuri kwenye mapendekezo ya vyakula kwa kulingana na nyakati, ambapo hapo tunaenda kuangalia sasa asubuhi tunapendekeza ule nini, mchana tunapendekeza ule nini, na jioni tunapendekeza ule nini. Lakini kwenye programu yetu mpaka inaisha kwa huu muda wa miezi 6, kwenye chakula cha jioni, na hii nitaisisitiza tena mbele, chakula cha jioni hakuna nini? Hakuna wanga. Hakuna wanga wala sukari kwenye chakula cha jioni, kwenye programu yetu nzima. Na tunaenda sasa kuangalia mapendekezo ya vyakula kulingana na nyakati. Kulingana na nyakati. Kwa maana mara nyingi katika tamaduni zetu huwa tunakula vyakula mara tatu. Ingawa sio lazima kula mara tatu, lakini wengi wana utamaduni au utaratibu wa kula asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo vyakula ambavyo ninakupendekezea hapa haimaanishi kwamba usile chochote tofauti na hivi, hapana. Kikubwa ni unatakiwa uangalie aina ya vile vyakula, kwa sababu kwa mfano tukisema mboga mboga, maana yake sio lazima iwe spinach kila siku, sio lazima iwe majani ya maboga peke yake, hapana. Wewe utaangalia unaweza ukapata kitu gani kama mboga mboga. Nikija nikisema vyakula kwa mfano vyenye wanga, nikakutajia pale baadhi ya vyakula vya wanga, wewe utaangalia upatikanaji wa vile vyakula katika namna ambayo wewe unaweza ukapata. Kwa hiyo kikubwa tunaenda kuangalia namna ambavyo unashauriwa au ninakushauri kula kulingana na nyakati. Sasa tuanze na breakfast. Kwanza tukisema breakfast hasa maana ya kifungua kinywa, maana yake umetoka kulala ukaamka. Unapokuwa umelala mpaka unakuja kuamka, kile kipindi tunaita ni fasting. Tunaita fasting. Yaani ni kama umefunga. Tunasema you were fasting, ulikuwa umefunga. Kwa hiyo tunapoanza kula, kitu cha kwanza kabisa pale tunasema we are breaking the fast. Sasa pale ndio unafungulia au kwa Kiswahili rahisi unafungua kinywa. Kwa hiyo sasa katika kifungua kinywa programu yetu ningependa kukupendekezea moja, upate mboga mboga kwenye ile breakfast yako. Hakikisha una mboga mboga. Na tunaposema mboga mboga hapa maana yake kama nilivyotangulia kusema wakati natoa utangulizi kwamba unaangalia ni mboga mboga aina gani umefanikiwa kuamka nayo hiyo siku. Lakini ambayo inakuwa ni bora zaidi ile mboga iwe katika muundo wa saladi. Nikisema saladi maana yake kachumbari. Kwa hiyo kama ni kachumbari tunafahamu vizuri kachumbari inaliwa ni mboga ambazo zinaliwa zikiwa mbichi, hazijapikwa wala kukaangwa. Kwa hiyo ikiwa kwenye muundo wa kachumbari ndio inakuwa vizuri zaidi. Na katika hali hiyo maana yake tunamaanisha kwamba iwe ni kama vile nyanya, iwe ni kama vile hoho, cabbage. Kuna mboga inaitwa lettuce ambayo huwa inaliwa kama salad na mara nyingi huwa haipikwi. Ukipata lettuce pia hapo kwenye mchanganyiko, lakini unaweza ukapata tunda ambalo pia ni mashuhuri tunalitumia kwenye kachumbari, tango, ukakatakata kidogo pale ukaweka. Kwa hiyo hiyo ni upande wa mboga. Lakini tunataka upate tena source of protein, upate chanzo cha protini. Kwenye chanzo cha protini Unafaa sana kutumia mayai, lakini sehemu ya yai ambayo mgonjwa wa kisukari anashauriwa kutumia zaidi ni ile sehemu yenye rangi nyeupe. Asitumie kile kiini cha njano kwa wingi, kwa sababu nilieleza pale mwanzo kwamba kinasababisha ongezeko kubwa la cholesterol mwilini. Kwa hiyo ni vizuri unapokula yai upunguze matumizi ya kile kiini, ule ile sehemu nyeupe ya yai. Kwa ukiwa umelichemsha, unalitoa kile kiini, unakula ile sehemu nyeupe. A very excellent source of protein. Lakini tena tunahitaji uwe na tunda. Unaangalia hiyo siku umeamka na tunda aina gani pale nyumbani. Unaweza ukawa una parachichi moja, unaweza ukawa una kipande cha papai, unaweza ukawa una apple, unaweza ukawa na tunda lolote ambalo umeweza kulipata pale asubuhi ukaliweka na lenyewe likawepo kwenye breakfast yako, kwa sababu lengo ni kupata lishe ambayo tunaita balanced diet, mlo ambao umekamilika. Lakini pia wakati unakula huu mlo uliokamilika, at the same time unapunguza matumizi ya wanga, kwa sababu kumbuka, watu ambao hawana kisukari akisema anaenda kunywa chai au anaenda kupata breakfast, wengi utakuta ana chapati zake 3 4, si ndio hivyo? Alafu anakuwa na chai. Mwingine ana slice 6 za mkate alafu anakunywa chai, unaona? Kwa hiyo unakuta huyu anachukua wanga na sukari kwa wingi kama breakfast, ambayo hiyo inasababisha spiking in blood glucose levels, inapelekea kupanda kwa kasi viwango vya sukari. Lakini kama umeshatumia mboga mboga, umeweka mayai sehemu ile nyeupe, una tunda fulani ambalo unajua hili tunda sio katika yale ambayo yana glycemic index kubwa, na matunda ambayo yana glycemic index kubwa ni matunda machache kama vile embe, hiyo ina glycemic index kubwa. Kwa hiyo ukitumia embe lililoiva sana inakuongezea pia kiwango cha sukari. Ukitumia nanasi lililoiva sana, lakini pia ukitumia ndizi ya kuiva iliyoiva sana. Kwa hiyo tunashauri, na mimi huwa ninawashauri ambao mko kwenye hii programu yangu, ninashauri badala ya kutumia ndizi, embe na nanasi, tumia matunda ambayo ukiweka mdomoni hausikii utamu mkali kama ambavyo unapata kwenye embe, nanasi na ndizi. Kwa hiyo kwa mfano ukipata tunda parachichi, papai, ukipata tango, inakuwa ni nzuri kwa sababu haikuongezei, haina kiwango kikubwa cha sukari. Haya, twende. Unaweza ukapata kipande cha muhogo ambao hii sasa tunasema source of carbohydrate, upate chanzo cha wanga kidogo, ambao hii itakuwa ni kipande kidogo sana. Unakata kipande kidogo sana kwa kufuata maelekezo ya ile sahani yetu ya afya. Kwa hiyo unazingatia sahani ya afya kwamba nusu ya chakula chote unachoenda kula inakuwa ni mboga na matunda, alafu robo ya kwanza inakuwa ni jamii ya kunde kunde, alafu robo inayobaki inakuwa kiasi fulani cha nini? Cha wanga. Kwa hiyo tunakwenda sasa, unahitaji upate kipande cha muhogo, inaweza ikawa kiazi, gimbi, lakini inaweza ikawa kipande cha boga. Boga maarufu, lakini naona watu wengi hawapendelei kula maboga, lakini ni chanzo kizuri pia cha wanga ambao hausumbui sana. Kwa hiyo ukishapata kimojawapo kati ya hivi, hapa nimetaja variety kwa lengo la kukupanulia ule wigo, lakini wewe utaangalia una kipi pale nyumbani kama breakfast hiyo asubuhi. Ukipata kipande cha muhogo kimoja ni sawa, ukipata kiazi umekichemsha kiazi kitamu cha kuchemsha, au umepata kipande cha gimbi, hiyo kwa kiasi kidogo Hiyo inatosha kabisa kuweza kukusaidia ukawa umepunguza matumizi ya nini? Ya wanga. Haya, kinachofuata unahitaji pia nyongeza kidogo ya protini ambayo utaipata kwenye karanga za kukaanga bila chumvi. Hakikisha hizi vyakula tunavyokushauri kula ni vile ambavyo hauviwekwi chumvi ya kupita kiasi. Kumbuka tayari una tatizo la kisukari, utakapotumia chumvi, chumvi ina tabia ya kuathiri moyo wako. Kwa hiyo ukiuathiri moyo unajikuta unaanza kuugua magonjwa mawili, una kisukari lakini tayari una presha ya kupanda, ambayo hiyo inakuwa ni tatizo jingine. Kwa hiyo wakati nakushauri kutumia hivi vyakula ni vizuri kuangalia kiwango cha chumvi kisiwe kiwango kikubwa sana. Hatushauri utumie matumizi makubwa ya chumvi. Kwa hiyo karanga za kukaanga faida yake ni kwamba itakupatia fat. Karanga ya kukaanga itakupatia nini? Fat ambayo ni mafuta, lakini ni healthy fat. Ni mafuta ambayo yako salama kwa sababu ni mafuta ambayo yamepatikana kwenye mbegu na umeyala directly bila ya kufanya kitu anaita refining, hayajakuwa refined. Kwa hiyo unaipata ikiwa ni healthy fat na haina shida. Kwa hiyo utaongeza kidogo karanga pale. Haya, lakini tena uwe unaweza ukawa na maziwa freshi lakini yasiyokuwa na sukari. Ukipata maziwa freshi yasiyokuwa na sukari au maziwa mtindi yasiyokuwa na sukari, hii inamaanisha kwamba unafanya inakuwa ni mbadala. Ukipata maziwa freshi manake mtindi unaachana nayo hiyo siku. Ukipata maziwa mtindi manake freshi unaachana nayo hiyo siku, na tayari hapa unakuwa una breakfast yako nzuri ambayo imezingatia sahani ya afya. Kwa hiyo naomba sasa tuingie kwenye sehemu ya pili ambapo sasa tutaenda kuangalia ninakupendekezea lunch ambayo inaundwa na muundo wa vyakula gani. Karibu tuangalie sehemu inayofuata. Sasa tuangalie vyakula vya mchana ambavyo tunapendekeza kwa ajili ya hii programu yetu. Kwenye chakula cha mchana utaratibu ni ule ule, sahani ya afya, ambapo mgawanyiko tayari tunaujua. Nusu inatakiwa iwe mboga mboga na matunda, robo ya kwanza jamii ya kunde, alafu kwa maana source of protein inaweza ikawa jamii ya kunde au nyama nyeupe, lakini robo moja inakuwa ni sehemu ya kiasi kidogo cha wanga. Kwa hiyo sasa hebu twende tuangalie hivi vyakula ambavyo unafaa kuchukua kama lunch. Moja, tunaanza na mboga mboga. Haitakuwa na haja ya kurudia sana, manake utaangalia ile mboga ambayo wewe umefanikiwa kuipata kwa wakati huu wa chakula chako cha mchana. Lakini mbili, kama utapata kuku ambaye tunasema umembanika kuku vizuri, au mchemsho, kuku wa kuchemshwa, basi inaweza ikawepo pia kwenye sahani yako ya afya. Lakini tatu, kachumbari kwa maana ya salad. Kachumbari ni maarufu. Tukisema kachumbari inaeleweka kwamba ni zile mboga ambazo utaweza kuzila mbichi, ikiwemo kitunguu maji, pilipili hoho, nyanya, cabbage, lettuce na mboga zingine ambazo unajua unaweza ukazikatakata na ukala zikiwa hazijapikwa. Lakini namba 4, upate samaki aidha wa kuchemshwa au kukaangwa. Kumbuka tunaposema samaki ama kuku, maanake hii ni mbadala. Ili usije ukashindwa kunielewa vizuri. Kuna vyakula ninavitaja kwenye orodha lakini inakuwa ni either or. Kwa mfano nasema Ukiwa na kipande chako cha kuku, hauna haja ya kuwa na samaki at the same time, kwa sababu hauhitaji kuwa na vyote viwili kwa wakati mmoja, kwa sababu tayari kuku itakupatia chanzo kizuri cha protini. Au ukikosa kuku, ukipata kipande cha samaki, hiki kipande cha samaki kitakupatia chanzo kizuri cha nini? Cha protini. Kwa hiyo ni samaki wa kukaangwa, kuchemshwa au aliyebanikwa anaweza akafaa. Lakini pia upate matunda, na kwenye matunda hapa utaratibu kwenye lunch unabadilika kidogo. Utatumia matunda saa moja kabla ya kwenda kula. Kwa mfano, umepata kipande cha papai, unajua ninaenda kula lunch saa 7 kamili kwa mfano. Ikifika mida ya saa 6 unakula kile kipande chako cha papai, au unakula kipande chako cha parachichi, unakula kipande chako cha tango, unatafuna karoti au unatafuna tunda lolote. Ukishapata lile tunda umeshalitafuna, baada ya saa 1 ndio unaenda kula mchanganyiko wa hivi vyakula vingine. Hii ni nukta muhimu hasa kwenye chakula cha mchana, kwa sababu hapa ndio utapata faida vizuri inayotokana na yale matunda. Faida ya kwanza ambayo utaipata ukitumia matunda kwa utaratibu huu, inakupunguzia hamu ya kula wanga mwingi, kwa sababu wewe utafika muda wa kwenda kula ukiwa tayari umeshaanza kuonesha dalili za mtu aliyeshiba. Kwa hiyo hautakuwa na wanaita cravings for carbohydrates. Ile hamu ya kutaka kula zaidi wanga inakuwa imepungua. Kwa hiyo nakushauri unapotaka kwenda kula lunch ni vizuri kutanguliza kipande cha tunda. Baada ya saa 1 ndio uende ukale ile lunch. Hii ni nukta muhimu sana na unatakiwa uizingatie. Lakini sasa baada ya hapo ndio unarudi kwenye kipande kidogo cha ugali, lakini uwe wa dona. Kipande kidogo cha ugali wa nini ndugu zangu? Wa dona. Nikisema kipande kidogo cha ugali wa dona, ninamaanisha tunarudi pale pale kwenye kanuni yetu ya sahani ya nini? Ya afya. Kaugali, sio ugali likubwa, kaugali, kakipande kaugali. Ikiwezekana hata iwe nusu ya ngumi yako, nusu ya ngumi yako. Kinga ngumi kama hivi, angalia nusu ya hiyo ngumi yako ndio kiwango cha hako kaugali unatakiwa kukaweka pale. Kwa hiyo unapata hiyo lunch yako vizuri na umepunguza kwa kiasi kikubwa sana ongezeko la carbohydrate, ambayo hiyo ndio inakusababishia sukari inapanda mara kwa mara. Lakini unahitaji kupata jamii ya kunde. Jamii ya kunde, kama utapata maharage ni sawa, kama utapata kunde ni sawa, kama utapata njegere ni sawa, kama utapata dengu ni sawa. Wewe una jamii ya kunde gani hapo nyumbani? Basi unaweka kiasi kidogo, unachanganya kwenye sahani yako, na hapa utakuwa umepata balanced diet, lakini umeweza kucontrol kiwango cha wanga ambacho umekula kwenye mlo wako wa mchana. Kwa hiyo nikukaribishe tena kwenye sehemu ya tatu ya hii video ambayo tunaenda kuangalia vyakula ambavyo ninapendekeza uende ukale jioni kwa maana ya dina. Karibu na tuendelee na programu yetu. Sasa twende tukaangalie mapendekezo ya vyakula kwa ajili ya chakula cha jioni. Chakula cha jioni. Lakini kabla hatujaingia kwenye aina za hivi vyakula, ninakushauri usichelewe sana kula wakati wa jioni. Dina iwe inamaanisha dina kweli. Usile usiku sana kama vile saa 2 usiku Na kuendelea. Inafaa kula chakula cha jioni jioni, kwa maana mida ya saa 1 jioni. Mida ya saa 1 jioni ndio muda mzuri wa wewe kula wakati unatekeleza hii program, kwa sababu katika hali ya kawaida ni ngumu sana kulala saa 1, na ninakushauri unapokula ipite muda at least masaa 2 ndio uende ukalale. Kwa hiyo ukila saa 1 jioni halafu ukaenda kulala saa 3 usiku, hiyo inakuwa iko vizuri na haina shida. Kwa hiyo tunashauri kwanza kabisa usile chakula baadaye sana, kwa sababu wewe hauli daku hapo. Ukila kuanzia saa 3 saa 4, hilo inakuwa ni daku tena. Okay, hapo nilikuwa ninaweka tu, ninakazia hiyo nukta kwamba haushauriwi kuchelewa sana kula. Kula jioni kama chakula kinavyosema. Dina huwa inaliwa ni chakula cha jioni, si chakula cha usiku. Haya, sasa ule chakula gani? Moja, upate samaki wa kuokwa. Samaki wa kuokwa, kwa maana samaki anakuwa ameokwa. Na kuokwa, nadhani hapo nyumbani ukitoa maelekezo kwamba nataka niokee samaki, tunajua kuoka ni nini. Inakuwa ni kama vile anaiva kwa kutumia mvuke zaidi. Unamuivisha kwa kutumia nini? Mvuke. Lakini anaweza akawa samaki wa kukaangwa ama kuchemsha. Tunachoepuka zaidi ni mafuta yasiwe mengi kwenye yule samaki. Kwa hiyo hata kama utamkaanga, lakini hakikisha atakavyotoka awe amekauka kwa namna ambayo hana mafuta mengi. Haya, mbili, tunahitaji upate mboga mboga. Mboga mboga, tunaangalia kwenye hizi mboga mboga, kila moja ina mchango wake katika viwango vya sukari kwenye mwili wako. Sasa katika mboga hizi kuna mboga huyu jamaa huyu anaitwa brokoli. Ni mboga nzuri sana kwa sababu ukiitumia kama sukari ilikuwa imepanda, ndani ya masaa 2 au saa 1.5 kiwango cha sukari kinashuka, kinakaa kwenye level nzuri. Kwa hiyo kama utaipata brokoli itakuwa ni mboga yako ya kuitumia mara kwa mara. Sisemi kila siku, bali mara kwa mara huwa unatumia brokoli kwa sababu yenyewe inaingia kwenye tiba, ni lishe na ni tiba at the same time. Lakini tunasema inaweza ikawa ya kuchemsha ndio inakuwa ni nzuri zaidi. Nikasema na kadhalika, nikiwa namaanisha kwamba kama una mboga nyingine mbadala itakuwepo hapa. Nadhani somo la mboga mboga limeshaanza kueleweka kwa sababu nimekuwa nikilitaja tangu nilipoanza kuzungumza sahani ya nini ya afya. Haya, unahitaji tena namba 3, unahitaji salad, yaani kachumbari. Kwenye kachumbari utapata lettuce na kadhalika. Nimetaja lettuce kwa sababu hii mboga watu wengi hawaitumii. Yaani ninahitaja hii mara nyingi na kutajia mboga ambazo wengi hawazitumii. Brokoli ndiyo ni mboga, lakini watu wengi hawaitumii na ina faida kubwa sana kwenye mwili wako. Lettuce ni mboga nzuri, ina faida kubwa, lakini pia watu hawaitumii. Na kinacholeta faida kwenye lettuce ni kwamba hailiwi kwa kupikwa, inaliwa kama kachumbari. Kwa hiyo ukiwa unakata kachumbari yako uko na lettuce, ukawa na nyanya, kitunguu, ukawa na karoti, ukawa na hoho, unakatakata kachumbari kama kawaida, inakuwepo pale kama viungo vya ile kachumbari. Kwa nimekutajia hapo kama hoho, nyanya, vitunguu maji, karoti, lakini usisahau kuweka limao. Usisahau kuweka limao. Na hii nitoe angalizo kama huna vidonda vya tumbo, kwa sababu wakati tunakutibu kwa kutumia sahani ya afya, hatuhitaji kuibua matatizo mengine ambayo yalikuwa yamepumzika hayakusumbui. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, basi angalia matumizi ya limao yatakuwa na madhara.
Kama hauna vidonda vya tumbo, basi kachumbari yako uunge nini? Limao, kwa sababu limao inafanya kazi ya kuua sumu mwilini, tunaita toxins. Hilo somo lake Mungu akijalia tutalitafutia muda kulizungumzia limao tu na namna linavyoweza kumsaidia mgonjwa wa kisukari. Lakini unaweza pia ukapata uyoga. Uyoga wa kukaangwa ni mzuri kama una uwezo wa kuupata. Usipoupata, hizi mboga zingine tayari zinakutosha. Ninakutajia varieties ili uone ule wigo mpana wakati unatekeleza programu yetu na wakati unatekeleza sahani ya nini? Ya afya. Lakini mwisho usikose jamii ya kunde kunde. Kama utapata njegere ni sawa, kama utapata choroko ni sawa, kama utapata dengu ni sawa. Wewe unapata una mboga gani kunde kunde, basi usikose katika mlo wa jioni. Na uzuri wa kula kunde kunde jioni wakati unataka kwenda kulala, inakuepushia kupata gesi. Inakuepushia kupata gesi wapi? Tumboni. Hivi vyakula vya kunde kunde ukila mchana ndio gesi inakuwa nyingi zaidi kuliko ukila wakati unaenda kulala. Kwa hiyo unakula alafu unaenda zako kulala, unaamka asubuhi, jana ni kama haujala maharage, haujala kunde. Sasa nitoe angalizo. Hakuna wanga usiku. Kwenye dina usile nini? Usile wanga. Usile wanga. Kwenye nini? Kwenye dina. Usile wanga kwenye dina. Kwa nini? Kwa sababu wanga inakuzalishia nguvu ambayo isipotumika sukari inafanya nini? Inapanda. Unapokuwa umekula wanga alafu umeenda kulala, unategemea nini? Ndio ile unalala na wanga, asubuhi unaamka na sukari. Unanielewa? Ukilala na wanga tumboni, asubuhi unaamka na sukari. Ndio ile unaenda unapima, unashangaa umeamka na sukari 6.87 na kuendelea. Unanielewa hapo? Kwa hili ni tatizo. Tunataka udhibiti kiwango chako cha sukari, iwe inacheza kwenye nomo, iwe inacheza kwenye 3.5 to 6 millimoles per liter. Ukiweza kuamka na glucose level kwenye damu inasoma 4, inasoma 5, wewe hii program baada ya muda wa miezi 6 utakuwa na stori ya ajabu ya kuwasimulia watu. Kwa hiyo nikutie moyo, huu mlo, utekelezaji wa sahani ya afya ni kitu ambacho kinawezekana, na tukienda na maelekezo na ukayafuata vizuri, ndugu yangu, ninaamini kabisa utaweza pia kupendekeza hii program kwa ndugu yako, jamaa na rafiki yako ambaye pia unajua anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Kwa tuishie hapa kwenye video hii. Kumbuka leo tulianza kwa kuelezea utekelezaji wa sahani ya nini? Ya afya, na tukaangalia kwenye breakfast ule nini, kwenye lunch ule nini, na mwisho tumemalizia kwenye dinner, chakula cha jioni ule vitu gani ili kuweza kudhibiti viwango vya kupanda kwa sukari baada ya kula. Tuishie hapo, tutakutana kwenye video inayofuata. Asante.